Naam, nikusogeze katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu hii ya Because of Love, ama unaweza kuita Lewis, ama unaweza kuita pia I Kill You Because of Love, yani nakuua tu kwa sababu ya mapenzi. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Asheri na James waliwasili ndani ya jengo moja kubwa na la kifahari lililokuwa pembezoni mwa jiji. Walipoingia ndani, waliwakuta vijana waliojengeka miili yao kwa mazoezi wakiwa sebuleni wamekaa. Asheri na James nao waliketi kwenye viti. Sasa vijana, mimi sijaja hapa kuchelewa. Nimekuja hapa kuwapa ramani ya kazi ili muingie mzigoni. Asheri alizungumza kauli hiyo na kuwafanya vijana wamwekee umakini zaidi. Sasa sikilizeni kwa umakini vijana. Yule jamaa tuliyemsulubu ndani ya boti na kumtupia baharini akiwa ndani ya pipa, kumbe hakufa. Asheri aliwaambia vijana wake na wote kwa pamoja wakashtuka. What? Kama mlivyosikia, jamaa hakufa, amerudi tena ndani ya jiji, ila kumbukumbu zake zimepotea. Lakini nimeambiwa kwamba muda wowote kumbukumbu zake zitarudi, hivyo itakuwa hatari kwetu, maana siri yetu itafichuka. Kwa hiyo basi, nataka vijana mfanye kazi yenu kwa usahihi bila kurudia makosa. Bosi, naona unazunguka zunguka tu, toa oda watu tufanye kazi. Okay, nataka jamaa auawe haraka iwezekanavyo. Upande wa Catherine, mara baada ya kupokea simu, alisikia sauti ya mzee wake ikisema, Catherine, ujumbe wako ulionitumia nimeuona na umenishtua sana. Hivi kwa nini unapenda kwenda kinyume na mimi binti yangu? Si nilikwambia Heri hataki kuja huko Tanzania? Heri wako mbona hakuja huku Tanzania? Aliyekuja huku Tanzania ni Lewis tu. Sikiliza Catherine, naomba umrudishe huyo mtu haraka iwezekanavyo kabla hajapata matatizo. Kwa hiyo kukutana na familia yake ndio kupata matatizo, sio? Hivi mzee, kwa nini ulikuwa unajifanya hujui mengi kuhusu Lewis wakati unafahamu mpaka familia yake? Bila shaka utakuwa unahusika kumtendea unyama ule yule kijana. Ulitaka kumtumia kwenye kampuni yako ili ufanikishe malengo yako. Sasa kwa taarifa yako, Lewis amefika kwenye mikono ya familia yake. What? Amefika wapi? Hivyo hivyo ulivyosikia. Nisikilize Catherine, huyo kijana yupo hatarini. Hao ndugu zake ndo maadui zake wakubwa. Hata dhoruba aliyoipata amesababishiwa na hao hao watu wake wa karibu. Hao watoto wa hiyo familia wana vita kubwa sana juu ya mali za urithi, na pia wanamgombania mwanamke mmoja. Sikuficha ukweli kwa Lewis kwa dhamira mbaya, ila nilitaka arudishe kwanza kumbukumbu zake ili hata akikutana na maadui zake awatambue na ajue namna ya kuwakabili. Mimi sio mbaya kwa Lewis, na hilo atalithibitisha mwenyewe siku akirudisha kumbukumbu zake. Adui mkubwa wa Lewis ni mama yake mlezi pamoja na kaka yake Asheri. Sasa nisikilize binti yangu, Lewis yupo hatarini kama amefika mikononi mwa hao watu. Najua una uwezo wa kumwokoa, hivyo fanya juu chini unusuru maisha yake, maana kaka yake Asheri kwa sasa anamiliki kundi la wauaji. Mr. Kantangayo aliamua kumfungua akili Catherine kuhusu mahusiano ya Lewis na familia yake. Catherine alijikuta anavuta pumzi ya moto kufuatia kauli ya baba yake. Hapo sasa aliwaza baadhi ya matukio kadha wa kadha aliyaona tangu walipokutana na kina Asheri kule beach kwa mara ya kwanza mpaka alipopokelewa na Bilaida. Alikumbuka vyema sura ya Bilaida kwenye macho ya Lewis, na hapo ndipo alipogundua tabasamu la uongo lililokuwa usoni mwa yule mwanamke. Hata tukio la Asheri kupigapiga tairi la gari kwa hasira lilitosha kumpa picha halisi iliyokuwa inaendelea kati ya ndugu hao. Catherine alivuta bastola yake kisha akaitizama kwa umakini. Lewis, Nitakulinda kwa gharama yote ile. Kwa ajili yako nitatumia sheria ya mkono, hata kama nitakuwa kinyume na miiko ya kazi yangu. Nipo tayari kufa kwa ajili yako baba. Upande wa pili, safari ya Lewis na Domitila ilifika ukomo katika hoteli ambayo Lewis alimvisha pete ya uchumba Domitila. Domitila alifanya hivyo ili kujaribu kumkumbusha Lewis baadhi ya matukio waliowahi kufanya pamoja, lakini bado kila kitu kilikuwa kigeni kichwani kwa Lewis. Mtaalamu hakuweza kukumbuka kama alishawahi kumvisha pete ya uchumba mwanamke yeyote. Mtoto wa kike alijitahidi kuonyesha mahaba yake yote kwa Lewis, lakini Lewis alionekana hana hisia kabisa za mapenzi kwa Domitila. Swala lile lilimuumiza mno Domitila. Alishajua kwamba Lewis hana hata punje ya upendo kwake. Alihisi moyo wa Lewis upo kwa mwanamke mwingine ambaye ni Catherine. Licha ya kutambua hivyo, lakini bado Domitila alijipa matumaini kwamba siku ambayo Lewis atarudisha kumbukumbu zake basi ndio siku ambayo penzi lao litachanua upya. Wakati wapo pale hotelini, ghafla simu ya Lewis iliita. Alipoangalia jina la mpigaji alitambua ni Catherine. Alitizama ile simu kwa sekunde kadhaa kisha akaipokea. Hello. Yes, niambie. Lewis, naomba ile appointment yetu ibaki pale pale tafadhali. Kuna kitu nataka kukuambia. Please, naomba usipuzie baba. Ni muhimu sana kwako. Listen, Catherine. The appointment is already cancelled. Sikiliza Catherine, mpango wetu wa kukutana tayari nimeufuta. Lewis, please. Naomba unielewe baba. Hii ni muhimu sana kwa ajili yako wewe. Nimeongea na baba, kuna kitu ameniambia nataka nikujuze. Sikiliza Catherine, wewe na baba yako hamna kitu cha kuniambia kwa sasa. Nikakielewa, sitaki tena mazoea na watu ambao wananizunguka. Lewis, hivi ni kweli unanichukia kiasi hiko? Ina maana yale yote niliyoyafanya kwako nilikuwa nakuzunguka? Ina maana baya moja uliloliona kwangu linafuta mema yote nilokutendea kwako? Okay, asante sana baba. Mimi ni mkosefu nisiyestahili msamaha. Mimi ni mtuhumiwa nisiyestahili nafasi ya kujieleza na kujitetea. Nimekubali kupokea hukumu na sitakusumbua tena Lewis. Catherine alikata simu na kumwacha Lewis akiwa kwenye mgogoro mzito wa nafsi. Maneno ya Catherine yalimfanya Lewis apate maumivu makubwa moyoni baada ya kukumbuka maisha ya nyuma walioishi nchini Msumbiji. Chozi lilimtoka Lewis baada ya kuhisi maneno yake yalimtoa machozi Catherine huko alipo. Lewis aliamua kupiga namba ya Catherine. Simu ya Catherine iliita bila kupokelewa mpaka ikakata yenyewe. Lewis hakuchoka, alipiga kwa mara ya pili lakini simu haikupokelewa. Lewis alijikuta anajilaani moyoni, akaamua kuandika ujumbe na kumtumia mtoto wa kike huku akiamini ni lazima tu angeusoma. Catherine, naomba unisamehe kwa kuumiza moyo wako. By the way, saa 10 jioni nitakuwa pale Silver Paradise Hotel na kusubiri. Huo ulikuwa ujumbe wa maandishi aloutuma Lewis kwa Catherine. Kwa namna hali ya Lewis ilivyokuwa, Domitila alishajua kabisa Lewis sio wake tena. Tayari alishaelewa Lewis alikuwa anampenda sana Catherine na wala sio yeye. Domitila alijikuta anaumia sana, maana Lewis alikuwa hakumbuki chochote kuhusu mapenzi yao waliokuwa nayo hapo awali. Binti alifanya dua kimya kimya kumwomba Mungu amrejeshee Lewis kumbukumbu zake, maana ndo kitu pekee kilichokuwa na uwezo wa kurudisha hisia za Lewis kwake. Mnamo majira ya saa 10 jioni, Lewis alikuwa ameshafika katika hoteli ya Silver Paradise kama alivyomwahidi Catherine. Alipofika alikaa katika kiti kisha akaagiza kinywaji baridi na kuanza kunywa. Akiwa anaendelea kunywa, kuna mtu alikuja na kusimama mbele yake. Macho ya Lewis yakatoka katika uso wa mtu yule. Lewis hakuweza kumtambua mtu yule kwa kuwa sura yake ilikuwa ngeni kabisa. Are you Lewis? Yaani wewe ni Lewis? Yes, I am. Ndiyo, ni mimi. Okay, kuna mdada ameniagiza nikuambie kuwa yeye hawezi kuingia ndani, nenda kwenye parking ya magari, utamkuta pale anakusubiri.
Lewis aliposikia hivyo hakutaka kujiuliza mara mbili mbili, moja kwa moja alijua Catherine ndo amemuita kule parking. Ilibidi aongozane na yule jamaa kwenda mahali alipoitwa. Alipofika tu jamaa akamwambia Lewis, "Brother, mtu mwenyewe yupo kwenye lile gari pale." Jamaa alimuonesha Lewis gari alilokuwemo mtu aliyemuita. Lewis alipiga hatua kulisogelea gari jeusi lililokuwa na vioo tinted. Alipofika tu, mlango wa nyuma wa gari ukafunguliwa. Wakati anatafakari, ghafla alihisi mguso baridi kichwani mwake. Wewe boya, no time to waste. Ingia ndani mwenyewe kabla sijakumwaga ubongo hapa. Yule mtu aliongea huku akiwa ameweka bastola kichwani kwa Lewis. Lewis alihema kidogo na hapo sasa akajua tayari amefikiwa. Alitamani kuchukua maamuzi ya kujitetea lakini alipigwa mkwara. Fanya nilichokuambia, vinginevyo hadithi ya maisha yako itaishia hapa. Who are you? Who are you yanyoko? Hebu ingia kwenye gari kabla sijakumwaga ubongo. Yule jamaa aliongea kwa hasira akimtaka Lewis aingie kwenye gari. Wakati ule Catherine naye ndo alikuwa anaingia na gari lake upande wa pili wa maegesho ya hoteli. Akiwa tayari ameshuka, alianza kupiga hatua, lakini ghafla alisita mara baada ya kumuona mtu kama Lewis akiingizwa katika gari. Mwanzo alipotezea, maana alihisi huenda aliona vibaya. Alianza kupiga hatua kuelekea ndani ya hoteli, lakini ghafla kwa hisia alisikia sauti ya Lewis ikimuita. Ni kweli Lewis alimuita Catherine, lakini sauti haikuweza kusikika kwa kuwa vioo vya gari vilikuwa na uwezo wa kuakisi sauti isitoke nje. Catherine aliamini kabisa Lewis ndo alikuwa ndani ya ile gari kama mateka. Nipo sahihi, ni yeye Lewis. Catherine alijisemea kauli hiyo, kisha akarudi tena kwenye gari na kuanza kulifuata kwa nyuma lile gari ambalo lilimteka Lewis. Lami iliwaka moto aisee, sio kitoto. Mbele kulikuwa na wazee wa kazi chafu, alafu nyuma kulikuwa na Catherine alijitosa kwa ajili ya kumwokoa dia wake. Tukirudi nyuma kidogo, kabla ya tukio la Lewis kutekwa, muda ule Lewis alipokuwa na Domitila kwenye hoteli ambayo walivishana pete, Lewis alipigiwa simu na Asheri na mazungumzo yao yalikuwa hivi: bwana mdogo, naomba baadaye tutafute sehemu nzuri yenye utulivu ili tuzungumze mambo kadha wa kadha kuhusu mali za marehemu mzee wetu. Sawa brother, ni majira ya saa ngapi? Nadhani saa 10 jioni itapendeza zaidi. Naomba tufanye saa 11 brother, maana saa 10 nina appointment na mtu fulani pale Silver Paradise Hoteli. Kwa hiyo nitashindwa kuonana na wewe huo muda. Okay, kwa hiyo utakuwa Silver Paradise majira ya saa 10, sio? Ya, nitakuwa hapo. Okay, basi ukishatoka kwenye appointment yako utanishtua, then nitakwambia wapi tukutane. Sawa bro, nimekuelewa. Hayo yalikuwa mazungumzo kati ya Lewis na Asheri. Baada ya mazungumzo hayo kumalizika, upande wa pili Asheri alitoa simu yake sikioni kisha akawatizama vijana wake wa kazi na kuambia, sasa vijana, kazi yenu mtakwenda kuianzia pale Silver Paradise Hotel na mtakuja kumalizia hapa maskani. Kwanza kabisa nataka dogo mumteke, halafu aje kufa kifo cha kikatili sana. Sitaki kusikia excuse yoyote ile. Kesho nikija nataka kukuta mwili umekauka kabisa. Sawa bosi, hilo limeisha mbona. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kabla zoezi la utekaji halijatokea. Asheri ndo aliwatuma watu wakamteke Lewis kisha amue kabisa. Lewis alikuja kushtuka baada ya kumwagiwa maji ya baridi mwilini mwake. Alifumbua macho na kujikuta yupo ndani ya chumba kidogo chenye kiza kinene. Mikononi na miguuni alikuwa amefungwa minyororo kama mnyama. Mwili wote ulitapakaa damu na alihisi maumivu kila sehemu. Hakuwa na nguvu yoyote hata ya kuinua kijiti kutoka ardhini. Kwa hakika alikuwa amebondwa kweli kweli. Tayari amezinduka. Endeleeni kumpa dozi. Maxi alitoa amri Lewis apigwe. Oya Maxi, situmalize kazi kabisa. Mi naona anatuchelewesha tu. Jamaa mmoja aliongea huku akikoki bastola. Hapana, huyu hataki kufa kifo cha starehe kama hiko.
Ngoja afe kwa mateso ili akasimulie huko aendako. Mnasubiri nini nyie? Hebu tembezeni rungu. Rungu zilianza kutembea mwilini mwa Lewis. Alipigwa mgongoni, tumboni, kifuani na mabegani. Mtaalamu alianza kutapika damu na kuhisi siku zake za kuishi zilikuwa zimekwisha. Hakujua kwa nini yale yote yalikuwa yanatokea upande wake, wala hakujua ni kwa namna gani angeweza kukwepa kifo. Nje ya geti la ile nyumba, Catherine alikuwa tayari ameshawasili. Aligonga mlango na mmoja kati ya walinzi alikwenda kufungua. Alipofungua tu alikutana na teke zito lililotoa kwenye makende yake. Jamaa alidondoka chini kisha akainuka na kupambana. Ni kama vile alimdharau mtoto wa kike, lakini alichokutana nacho hakuweza kuamini. Kumbe Catherine alikuwa mtaalamu wa mapigano, ila alikuwa haonyeshi uwezo wake. Catherine alitoa hukumu kupitia sheria iliyokuwa mikononi mwake. Dakika chache tu yule jamaa alikuwa chini. Kabla hajapiga hatua kwenda mbele, Catherine alijikuta anazungukwa na vijana wengine watatu. Tayari alishaonekana kwenye CCTV kamera ya pale kwenye ile jengo. Catherine alijiweka tayari kwa ajili ya kukabiliana nao. Wazee wa kazi chafu kilichowaponza ni kumdharau binti. Walijikuta wanapokea vichapo kama watoto wadogo. Ndani ya muda mchache wote walidondoka chini na kushindwa kuinuka. Catherine alifungua mlango wa nyumba kubwa na kuingia ndani. Alipofika tu alikaribishwa kwa makofi ya pongezi. Wow, hongera sana mrembo kwa kuwa na ujasiri wa kuingia kwenye choo cha kiume. Ni wazi kabisa umeamua kujitoa sadaka kwa ajili ya kumwokoa huyu boya. Okay, karibu sana kiumeni mrembo. Maxi aliongea maneno hayo baada ya Catherine kuingia ndani. Kwa nini umemteka huyo kijana? Na nani amewatuma? Catherine aliuliza kwa hasira. Sauti ya Catherine ilipenya vyema kwenye ngoma za masikio ya Lewis. Lewis aliinua shingo na kufumbua macho yake kwa taabu sana kumtizama Catherine. Mtaalamu alishtuka sana kumwona Catherine eneo lile. Alitamani kuongea kitu lakini alishindwa. Badala yake alianza kutapika damu. Catherine alijikuta anapata uchungu kuliko kawaida. Alikunja ngumi kwa hasira na kuanza kupiga hatua kumfuata Maxi. Oya we dem, simama hapo hapo. Ukiendelea kusogea na mlamba shaba huyu kima. Maxi aliongea huku bastola yake ikiwa kichwani kwa Lewis. Catherine alijikuta anaishiwa nguvu ya kusogea mbele. Kwa bahati mbaya bastola yake aliiacha nyumbani kwake. Ile fumba na kufumbua, Catherine naye alijikuta anawekwa chini ya ulinzi. Alifungwa minyororo kama alivyofanywa Lewis. Kipigo kilianza kutembea mwilini mwake huku akiwa amefungwa. Lewis alitamani kukata minyororo ili amsaidie mtoto wa kike, ila alishindwa. Baada ya kutembeza kipigo kwa binti, Max na wenzake walijikuta wanaingiwa na tamaa za kimwili kutaka kumbaka kabisa. Oya, sikilizeni, huyu dem asipigwe tena, tutamtumia baadaye kwa ajili ya burudani. Ni kweli kabisa, lakini vipi kuhusu huyu mtuhumiwa wetu? Situmalize kazi kisha tumpe taarifa bosi. Sikiliza Mashoka, mbona una haraka sana kijana? Huyu yupo kwenye himaya yetu, hivyo tutamuua taratibu kabisa. Kabla hajafa anatakiwa kuona kwa macho yake tukimla huyu dem. Wale watekaji walitoka ndani ya kile chumba na kwenda sebuleni kuvuta bange. Lewis na Catherine walibaki kwenye chumba cha mateso wakiwa wananing'inia kwenye mlingoti huku wakiwa wamefungwa minyororo. Catherine, kwa nini wewe hapo umekuja huku? Lewis alimuuliza Catherine swali hilo huku akiwa na hali mbaya sana. Lewis, nimekuja kukusaidia wewe hapo. Hapana, hukutakiwa kuja Catherine. Si ushaona sasa umejiingiza kwenye matatizo kwa ajili yangu. Kwa nini unafanya hivyo lakini Catherine? Kwa sababu wewe hapo ni wa thamani sana Lewis. Sifikiri kama naweza kufurahia maisha bila uwepo wako. Lakini Catherine, mimi sifikiri kama naweza kuwa na muda mrefu wa kuishi hapa duniani. Nina maadui wengi sana ambao siwafahamu na sijui ni kipi niliwafanyia. Hawa jamaa wameniambia kinachoniua ni mapenzi, na kuzaliwa kwenye familia nisiyostahili kuzaliwa. Mpaka sasa sijui kipi walichokimaanisha. Lewis, tukitoka hapa utajua tu kile ambacho walikimaanisha. Kamwe huwezi kufia mikononi mwa mtu yeyote yule. Mimi na wewe tutatoka hapa salama kabisa. Catherine alikumbuka sura ya mmoja kati ya wale watekaji. Ni sura ambayo haikuwa ngeni machoni mwake na alishawahi kupitia naye kwenye mafunzo ya JKT kwenye kambi moja. Mtu huyo alifahamika kwa jina la Kelvin, ila mwenyewe alikuwa anapenda kujiita Kevo. Catherine na Kevo walipokuwa kwenye kambi za kijeshi walikuwa marafiki wa karibu sana, na baadaye walikuja kutenganishwa na ajira mara baada ya kuhitimu mafunzo. Catherine aliajiriwa kwenye jeshi la polisi huku Kevo akibaki mtaani bila ajira, na baadaye akaamua kujiunga kwenye kikosi cha utekaji nyara chini ya Saddam. Tukirudi kule sebuleni kwa wazee wa kazi chafu, bange zilipulizwa na watu walinyonya moshi kama ice cream. Hayo yalikuwa maandalizi ya kwenda kumbaka Catherine. Alijichanganya kuingia kwenye choo cha kiume. Wakati watu wanaendelea kula moshi, Kevo naye alinyonya moshi huku akionekana kuwa na mawazo juu ya mwanadada Catherine. Alimkumbuka vyema sana mtoto wa kike pamoja na matukio kadha wa kadha waliopitia kwenye kambi ya kijeshi. Alikumbuka kuna siku alipewa adhabu kali iliyomuweka juani kwa masaa takriban 8. Siku hiyo Catherine na mwenzao mmoja walijitolea kumpa morali Kevo kwa kujumuika naye kwenye ile adhabu. Kampani ya Catherine ilimfanya Kevo aone ile adhabu ni kama mazoezi ya kawaida tu. Baada ya kukumbuka tukio hilo, Kevo akaona kuna kila sababu ya kufanya kitu kwa ajili ya kumwokoa Catherine. Aliinuka kisha akaanza kupiga hatua kuelekea kwenye chumba walichofungiwa Catherine na Lewis. Oya Kevo, wapi tena hiyo? Wazee, achana naye, tayari kishawaka kichwani. Wazungu wanasemaga weed on work. Nadhani dawa ishaanza kufanya kazi kichwani kwa Kevo. Hizo zilikuwa kauli za wazee wa kazi chafu mara baada ya kumuona Kelvin anaondoka pale sebuleni. Kelvin hakujibu kitu, badala yake aliendelea kusonga mbele. Alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba walichokuwa Catherine na Lewis. Kevo, Catherine aliita baada ya kumuona Kelvin ameingia mle ndani. Shh. Kelvin alimzuia Catherine asizungumze kitu na akae kimya. Chap chap Kevo aliwafungua minyororo Catherine na Lewis. Kathe, huu ndo msaada wangu pekee kwako. Hii nafasi mkishindwa kuitumia basi nitakufa hapa. Shika hii funguo ya gari. Wakati mimi napambana na hawa jamaa, nyie tokeni nje. Pandeni lile gari jekundu na mkimbie hapa. Kumbukeni tu, hapa mpo msituni na ni nje ya Dar es Salaam. Lakini Kevo, vipi kuhusu usalama wako sasa? Sikiliza Kathe, mimi nishajikatiaga tamaa tangu kitambo tu, ndio maana nafanya kazi za hatari. Nyie nifuateni niwatoe nje na msiwaze kuhusu mimi. Kathe, najua unaelewa vyema mbinu za kuwakimbia maadui. Kwa hiyo huu ni wakati wako wa kutumia mafunzo ya Jenerali Ngushi. Kelvin aliongoza njia kuwatoa nje Catherine na Lewis. Muda huo Lewis hakuwa na nguvu kabisa mwilini na alikuwa na hali mbaya sana. Hata kutembea ilikuwa mtihani, hivyo Catherine alikuwa anamkokota tu. Walipofika tu sebuleni walizungukwa. Kelvin alimtaka Catherine atoke nje na Lewis, kisha yeye akaanza kupambana na wenzake. Kevo alikuwa vyema sana kwenye mapigano, hivyo alitembeza kichapo cha kufa mtu. Lakini pia Catherine kwa upande wake alikuwa anatoa kifinyo kwa wale waliokuwa wanazuia njia yake. Kilitembea kifinyo cha kufa mtu ndani ya ile nyumba. Hali ilikuwa tete mno kwa pande zote mbili, hasa hasa upande wa Maxi na wenzake. Maxi alipoona watu wake wanaisha, alichomoa bastola kisha akampiga Kevo kifuani. Kila mtu alishtuka baada ya kusikia mlio wa risasi. Catherine hakuamini macho yake kumuona Kelvin ambaye alijitolea kuwasaidia akidondoka chini. Maxi aliona ni bora atumie fursa ile kumaliza kazi aliyotumwa ya kumuua Lewis kabla mambo hajaharibika zaidi. Bastola ya Maxi ilimtizama Lewis kuashiria kwamba zamu yake ilikuwa imewadia. Alifyatua risasi, lakini kabla hajamfikia Lewis, Catherine aliikinga kwa kumkumbatia Lewis. Risasi ile ilikwenda kukita kwenye mgongo wa binti badala ya kifua cha Lewis. Baada ya kuona risasi hajampata mtu aliyemkusudia, Max alitaka kufyatua risasi nyingine, lakini alipigwa kwanja na Kevo. Max alidondoka chini na hapo Kelvin alimbana Max kwa miguu na wakaanza kugombania bastola. Mwisho wa siku alizifyatua risasi zote juu na bastola ikabaki tupu. Wakati Kelvin amembana Max, aliwataka Catherine na Lewis wakimbie. Catherine alijikaza kike kike kisha akamkokota Lewis na kutoka naye nje ya ile nyumba. Wakati huo Max na Kelvin walikuwa wamekabana koo na kunyongana kweli kweli. Catherine na Lewis wao walifanikiwa kutoka ndani ya nyumba na waliliona ile gari jekundu waliloambiwa. Walijikongoja mpaka walipofika, hivyo wakapanda na Catherine akakamata usukani na kuliondoa kwa spidi. Kutokana na sumu ya risasi iliyokuwa mwilini mwake, Kelvin alijikuta anaishiwa nguvu, hivyo mkono wake haukuwa na nguvu kwenye koo la Maxi. Wakati mkono wa Maxi ulikuwa na nguvu kwenye koo la Kevo. Hiyo ilipelekea Kelvin kupoteza maisha mikononi mwa Maxi. Baada ya kumuua Kelvin, Maxi alitoka nje chap kisha akazama kwenye gari na kuanza kuwafuatilia Lewis na Catherine ambao tayari walishafika mbali kidogo. Catherine aliendesha gari kwa spidi huku akiwa na risasi mwilini mwake. Hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya, na wakati huo Lewis naye alikuwa na hali mbaya zaidi. Hata usukani ulianza kumshinda mtoto wa kike, hivyo akaingiza gari msituni kuepuka ajali, maana hakuwa na uwezo wa kumudu barabara. Lakini pia alijua nyuma anafuatiliwa, hivyo kwa hali waliokuwa nayo ingekuwa rahisi kwa wao kuuawa. Baada ya kuingiza gari msituni, alimtoa Lewis na kuanza kumkokota kutafuta sehemu salama ya kujihifadhi. Mpaka kufikia muda huo tayari giza ilishaingia, hivyo Maxi hakuweza tena kuwaona Lewis na Catherine. Kwa mara ya pili, Lewis alinusurika kifo mikononi mwa Asheri. Upande wa pili, Asheri alionekana akiwa na mama yake nyumbani kwao majira yale ya usiku. Ashi mwanangu, una uhakika plani yako itakwenda kama unavyotaka? Mama ondoa wasiwasi kabisa. Wale vijana mimi nawaamini sana, hivyo hawezi kufeli. Sawa, lakini nafsi yangu ina mashaka sana, maana endapo plani itafeli na Lewis ataendelea kuwa hai, basi kila kitu kitaharibika upande wetu. Kama hatutokuwa makini, tunaweza kuwa na mwisho mbaya sana. Bi mkubwa Lewis hawezi kuiona kesho. Tayari vijana walishamteka, hivyo nasubiri ripoti kutoka kwao. Dakika zile zile simu ya Asheri iliita na alipoiangalia jina la mpigaji akatabasamu. Chap chap akapokea simu na kuitega sikioni. Yes Max, niambie. What? Amewatoroka? Pumbavu sana nyie. Yaani nyie wote amewashinda mtu mmoja. Nini? Kevo? Kevo ndo amewasaliti? Oh shit, kudahadeki. Okay. Hebu mcheki Sadam, mwambie ajiandae kuja kumaliza kazi mwenyewe. Simu ilikatwa na taarifa ilifika rasmi kwa bosi Asheri aliyetoa agizo la Lewis kuuawa. Nilikwambia, lakini Asheri, hao vijana wataweza kazi kweli? Kazi kama hizo zinamhitaji Sadam tu. Kama hautakuwa makini mwanangu, basi unaweza kushindwa vita yako dhidi ya Lewis na kupoteza kila kitu. Hili ni kombora la pili umemkosa, hivyo siku ambayo Lewis atarusha kombora lake linaweza kukuua kabisa. Tukirejea kule msituni, Lewis na Catherine walikuwa wamelala huku wote wakiwa na hali mbaya. Catherine alikuwa na jeraha la risasi katika mgongo wake, huku Lewis akiwa na majeraha ya marungu mwili mzima. Usingizi uliwachukua wote wawili kule kule msituni. Wakati wamelala, Lewis alianza kuweweseka huku akiota njozi za matukio mbalimbali aliyopitia kwenye maisha yake tangu alipokuwa mtoto mpaka kufikia umri ule. Njozi hiyo ilimuonesha vipindi vyote vya huzuni na furaha alivyoishi pamoja na ndugu, jamaa na marafiki. Aliweza kuona njozini tukio zima la maisha aliyoishi na mrembo Domitila kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
wa penzi lao. Aliliona vyema lile tukio la kumvisha pete na mpaka muda ule walioachana kwa mara ya mwisho. Aliona pia tukio la mwisho alipotekwa na kupelekwa kwenye boti ambako alisulubiwa vilivyo. Mwisho kabisa alimwona kaka yake Asheri akimsogelea na chuma mkononi, kisha akavuta mkono na kutaka kumpigia nacho kichwani. Kabla chuma hakijatoa mwilini mwake, Lewis alishtuka njozini huku akiita kwa sauti, Asheri. Lewis alianza kuhema mfululizo huku jasho likimtoka. Tayari kulishapambazuka na alipotazama pembeni yake alimwona Catherine bado amelala hajitambui. Nimekumbuka, nimekumbuka kila kitu sasa. Asheri, lazima ulipie hili. Lewis alizungumza maneno hayo kwa uchungu mkubwa huku akitokwa na machozi. Hatimaye Mwenyezi Mungu alitumia njozi kumrudisha Lewis kumbukumbu zake. Lewis alikumbuka kila kitu kuanzia mwanzo wa maisha yake mpaka pale alipofikia. Kumbukumbu za Lewis zimerudi. Jamani, ni nini hatima ya Domitila na Catherine kwenye moyo wa Lewis? Nani anastahili kupendwa na nani hastahili kupendwa? Je, Lewis atakubali kuendelea kuwa mnyonge mbele ya Asheri? Majibu yote yapo hapa hapa ndani ya Light Simulizi. Na mimi Binti Trishi nasimama kidete na wewe kuhakikisha kwamba nakupatia kila jibu la swali lako ambalo unajiuliza, ayo shabiki yangu. Basi tuendelee. Hatimaye Lewis alikumbuka kila kitu kuhusu maisha yake. Alishamkumbuka Asheri kuwa ndo adui yake mkubwa kwenye maisha na ndo alimtendea ule unyama. Mtaalamu hakutaka kuwaza sana kuhusu Asheri. Alimgeukia Catherine kisha akaanza kumwamsha. Bado hali ya Catherine ilionekana kuwa mbaya sana na alihitaji matibabu ya haraka ili kunusuru maisha yake. Damu nyingi zilikuwa zinavuja kwenye jeraha alilopigwa risasi. Lewis alichana shati lake kisha akafunga kwenye jeraha la mtoto wa kike ili kuzuia damu. Alikumbuka alipaki gari mahali fulani usiku uliopita, hivyo ilibidi ajikaze kiume kumbeba Catherine na kuanza kutembea kuelekea kule walikopaki gari. Ingawa Lewis alikuwa na hali mbaya, lakini alijikaza tu kumbeba mtoto wa kike ili akapate matibabu, vinginevyo angepoteza maisha. Lewis alianza kujikokota msituni huku akiwa na Catherine mgongoni. Catherine alikuwa amelegea na hajitambui kwa asilimia zote, maana sumu ya risasi ilisambaa sana mwilini mwake. Kwa mbali Catherine alisikika akimwita Lewis kwa jina la Heri, huku akionyesha kukata tamaa ya kuendelea kuishi. Lewis alimpa matumaini Catherine kwamba hawezi kufa. Kadri alivyokuwa anakumbuka thamani ya Catherine kwenye maisha yake, Lewis alijikuta anazidi kupata nguvu ya kusonga mbele mpaka alipolifikia gari. Alimuingiza binti ndani ya gari kisha akakamata usukani na kuliondoa gari msituni. Baada ya muda kadhaa walifika kwenye barabara kuu, na hapo mtaalamu alikanyaga mafuta kama hana akili nzuri. Aliona ni bora wafie kwenye ajali kuliko Catherine afie njiani. Lewis aliendesha gari kuelekea ndani ya jiji ambako kulikuwa na hospitali kubwa. Baada ya mwendo wa takribani saa moja, hatimaye waliingia ndani ya jiji na breki ilikuwa kwenye hospitali moja kubwa iliyokuwa inamilikiwa na mtu binafsi. Lewis alichomoka chapchap kwenye gari na kumbeba Catherine mgongoni kisha akaingia naye ndani ya hospitali. Kila mtu pale hospitali alibaki anamshangaa Lewis na mgonjwa wake. Madaktari walianza kumhoji Lewis kulikoni, ila Lewis aliwaomba amshughulikie kwanza mgonjwa, maana hali yake ilikuwa mbaya sana. Lewis aliongea huku akionekana kulia kwa uchungu. Dakika zile zile Lewis naye alidondoka chini na kupoteza fahamu, maana hali yake pia ilikuwa mbaya. Madaktari walishauriana kuhusu kuwatibu Lewis na Catherine. Jeraha la Catherine liliwaogopesha, maana sheria haikuruhusu kumtibia mtu aliyejeruhiwa kwa risasi bila kupata kibali cha matibabu kutoka jeshi la polisi. Lakini kwa mioyo ya utu ilibidi tu waokoe maisha ya wale wagonjwa, halafu mambo mengine yangefuata. Lewis na Catherine waliingizwa kwenye vyumba vya matibabu. Nyumbani kwa Mr. Eugene kulikuwa na kikao cha mwisho cha harusi ya Asheri na Domitila. Kikao kilihudhuriwa na Mr. and Mrs. Eugene, Domitila mwenyewe, Bilaida pamoja na Asheri. Ajenda kuu ilikuwa ni swala la ndoa. Mikakati ilipangwa na kila mtu alionekana kufurahi isipokuwa Domitila tu. Mpaka kufikia muda ule zilibaki wiki chache tu ili ndoa ifungwe. Wakati watu wanazungumza, Domitila yeye alikuwa busy kumwaza Lewis ambaye alikuwa hajulikani mahali alipo tangu jioni ya siku iliyopita. Baada ya watu wote kumaliza kuongea, Domitila naye alizungumza kile kilichokuwa hapo moyoni mwake. Unajua mimi nawashangaa sana nyie watu. Mimi msimamo wangu bado uko vile vile, haujabadilika. Nimesema sipo tayari kuolewa kwa sasa. Halafu hizi furaha na muda wa kujadili haya maswala mnapata wapi? Nadhani hakuna kati yenu asiyetambua kwamba Lewis haonekani tangu jana. Hivi Auntie Laida, kama Asheri ndo angekuwa haonekani mpaka muda huo, si ungekuwa umeshaagiza watu wamtafute? Hivi kwa nini hauna uchungu na mtoto wa mume wako? Au nyie ndo mmempoteza? Domitila alizungumza maneno hayo kwa uchungu mkubwa sana. Sasa mwanangu Domi, hivi kupotea kwa Lewis kuna uhusiano nini na ndoa yako? Mrs. Eugene alimuuliza Domitila. Mama, Lewis ni mmoja kati ya wanafamilia, hivyo ana haki ya kuwa sehemu ya ndoa yangu. Domitila alijibu. Hivi Domi, kwa nini unapenda sana kumtetea huyo Lewis? Bilaida aliuliza kwa hasira. Oh, unataka kujua sababu auntie? Okay, ni kwa sababu nampenda sana. Mwanao Lewis ndo mapenzi yangu ya kwanza. Hata Asheri anatambua sijawahi kumpenda mbele ya Lewis. Sasa kama unampenda Lewis, kwa nini uliridhia kuolewa na Asheri? Kiufupi wewe ulishamsaliti Lewis. Kwa akili zako za kawaida, unadhani Lewis atakubali kukua wewe ili hali anatambua kwamba umeshavishwa pete ya uchumba na kaka yake? Bilaida alimuuliza Domi. Sikiliza auntie, kama Asheri alikubali kunioa wakati nilishavishwa pete na mdogo wake, sasa itashindikana vipi kwa Lewis kunioa? Kisa nimevishwa pete na kaka yake? Kama kuolewa basi nitaolewa na Lewis na sio Asheri. Domitila alizungumza maneno hayo na kuacha taharuki nzito kwenye mioyo ya watu. Asheri hakuamini masikio yake kwa kile ambacho alikisikia kutoka kwenye kinywa cha mchumba wake Domitila. Mwanaume alipata maumivu mpaka akashindwa kuzungumza. Alibaki tu anamtizama Domitila kwa sura ya huzuni. Ukweli ni kwamba Asheri alikuwa nyoka mwenye sumu kali kwa watu wengine, lakini kwa Domitila alikuwa mpole kama jongoo shoga. Dakika zile zile simu ya Bilaida iliita. Alipoitizama aliona namba ngeni ndio ilikuwa inapiga. Chap chap, Bilaida alipokea simu. Halo, Lewis? Ndiyo, mimi ndo mama yake. Hospitali? Hospitali gani? Okay, nakuja hapo. Hayo yalikuwa maneno ya Bilaida akizungumza na mtu kwa njia ya simu, japo sauti ya upande wa pili haikusikika. Bilaida alipokea simu kutoka kwa daktari na kupewa taarifa kwamba mwanae Lewis hali yake ilikuwa mbaya na yupo hospitali kwa matibabu. Bilaida alishindwa kuficha ile siri, maana maongezi yake yalishaeleweka. Ilibidi sasa awaambie kile kilichojiri kuhusu Lewis. Asheri alishtuka sana kufuatia taarifa ile, hivyo akasema kwamba anakwenda hospitali muda ule. Bilaida pia aliona kuna kila sababu ya kwenda hospitali. Domitila naye akawaambia wazazi wake anakwenda hospitali. Wazazi si wakataka kumzuia bwana. Domitila aliwatizama kwa hasira kisha akawaambia, da, nyie wazazi mna vituko kweli. Yaani Lewis wangu yuko hospitali tena ana hali mbaya, halafu mimi nishindwe kwenda kumuona? Hivi nibaki hapa kwa furaha gani kwa mfano? Da, ama kweli kuna watu na viatu, watoto na kokoto, halafu kuna wazazi na viazi. Hebu nipisheni mie. Domitila alizungumza maneno hayo kisha akaondoka kwa hasira. Kila mtu alibaki anashangaa kuona Domitila anapata ujasiri wa kuzungumza maneno ya kuwavunjia heshima wazazi wake. Kwa sababu ya mapenzi yake kwa Lewis, binti alijikuta ana misbehave mbele ya wazazi wake. Wazazi walibaki wanamuita tu mtoto wao, lakini Mtoto hakusimama wala kugeuka nyuma. Domitila alikuwa wa kwanza kuanza safari kuelekea hospitali alipokuwa amelazwa Lewis. Tukirudi hospitali, bado hali ya Lewis na Catherine hazikuwa nzuri. Wote wawili walikuwa bado hawajazinduka licha ya kufanyiwa matibabu. Catherine tayari alishafanyiwa upasuaji na kutolewa risasi mwilini mwake. Angalau Lewis alikuwa na matumaini ya kupona, lakini Catherine alihitaji maombi ya kutosha ili aendelee kuwa hai, maana alikaa na risasi kwa masaa mengi na sumu ilishatapakaa mwili mzima. Wote wawili walikuwa wamelazwa ndani ya wodi moja. Binti Domitila alionekana kuwasili pale hospitali huku akiwa na shauku kubwa ya kumwona Lewis. Alijieleza vizuri kisha akaruhusiwa kuingia ndani ya wodi kumuona mgonjwa wake. Alipoingia wodini alijikuta anashindwa kujizuia kutiririsha machozi baada ya kumuona Lewis akiwa kwenye hali mbaya. Lakini pia alimuona Catherine akiwa amelazwa kwenye kitanda jirani, lakini hakuwa na muda naye. Aliganda kitandani kwa Lewis huku akimlilia kwa uchungu. Binti alijaribu kumtingisha Lewis amke, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Hazikupita dakika nyingi, Asheri na Bilaida nao walifika pale hospitali. Walimkuta Domitila akilia kwa uchungu mkubwa sana. Kilio cha Domitila kiliwafanya waamini kabisa Domitila alikuwa anampenda sana Lewis. Asheri alijikuta anaumia kuliko kawaida. Asheri na Bilaida wao hawakuonekana kuguswa na hali ya Lewis licha ya kwamba alikuwa mwanafamilia yao. Hali ile ilimshtua mno Domitila na kuhisi huenda wao ndio walikuwa nyuma ya tukio zima la kutaka kumuua Lewis. Domitila alianza kupata mashaka juu ya Asheri pamoja na Bilaida, hivyo akaona kuna kila sababu ya kumwekea Lewis ulinzi, vinginevyo wangemuua. Binti aliinuka kwa hasira kisha akamkwida kitanzi Asheri na kumwambia, Ashi, nisikilize kwa umakini. Kama wewe ndio unataka kumuua Lewis kwa sababu ya upendo wako ulionao kwangu, basi hata mimi nitakuua wewe kwa sababu ya upendo nilionao kwa Lewis. Na kwa pia Asheri, kwa sababu ya upendo nilionao kwa Lewis, basi nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe. Domi, unaongea maneno gani hayo kwa mwenzako? Hivi mbona unakuwa mama? Naomba umwache azungumze, maana ni haki ya kila mwenye kinywa kuzungumza. Asheri alimkatisha mama yake kuzungumza. Domitila alimkata jicho Bilaida, kisha akaenda kuketi pembezoni mwa kitanda alichokuwepo Lewis. Asheri alimuona Catherine alisogea pale kitandani alipolazwa. Huyu ndio msichana aliyekuwa na Lewis kwenye tukio. Ni yule binti wa Mr. Kantangayo. Asheri alimwambia mama yake huku akitalii vyema kwenye uso wa Catherine. Takriban masaa 6 alishapita kule hospitali. Bilaida aliondoka huku Asheri akibaki kumpa uangalizi mdogo wake. Domitila aligoma kuondoka, hivyo alibaki pale hospitali kuhakikisha anamwekea ulinzi Lewis. Tayari alishahisi Asheri hakuwa mtu mzuri. Kwa kuwa alishajua Catherine ni mtoto wa Mr. Kantangayo, aliona ni bora atumie fursa ile kumpa taarifa baba yake ili aje kuimarisha ulinzi. Alijua kabisa Mr. Kantangayo alikuwa na walinzi ambao wangeweza kuwalinda Lewis na Catherine dhidi ya maadui. Domitila alichukua simu kisha akampigia Mr. Kantangayo. Mr. Kantangayo alipokea simu ya Domitila akiwa nchini Rwanda kwenye ziara yake ya kibiashara. Alipopokea tu alipewa taarifa kuhusu hali ya binti yake pamoja na Lewis kwa wakati ule. Mr. Kantangayo alijikuta anapata wasiwasi sana baada ya kuambia binti yake ana hali mbaya hospitali. Bila kuchelewa, mzee akafungasha virago vyake kisha akawaamuru vijana wake wamwandalie ndege binafsi kwa ajili ya safari kuelekea Dar es Salaam, Tanzania. Mzee hakutaka kabisa kufananisha thamani ya binti yake na vitu vya ajabu ajabu kama biashara. Mnamo majira ya saa 7 usiku, Lewis alirudisha fahamu zake na kufumbua macho kwa mara ya kwanza tangu alipolazwa kitandani. Baada ya kufumbua macho yake, alimwona Domitila akiwa amekaa pembeni yake akimtizama kwa sura ya huzuni. Macho ya Lewis yalipatwa na wenge, hivyo akaanza kumwona Catherine ndani ya mwili wa Domitila. Lewis Alimshika shavu Domitila na kuanza kumuita kwa jina la Catherine, huku machozi yakitiririka mashavuni mwake. Catherine, usijali, nipo salama kabisa mimi. Sasa kwa nini wewe hapo unalia Catherine? Lewis alizungumza maneno hayo huku akimtizama Domitila ambaye alimuona kama Catherine. Maneno ya Lewis yalimfanya Domitila aamini kwamba moyo wa Lewis ulikuwa wa Catherine tu. Domitila alijikuta anaumia kuliko kawaida. Lewi, mimi hapa ni Domi, sio Kathy. Domitila alizungumza kauli hiyo na kumfanya Lewis arudishe ufahamu wake na kuanza kumwona Domitila mbele yake. Hapo sasa Lewis akakumbuka kwamba Catherine alikuwa mgonjwa zaidi yake. Chapchapo aliinuka kitandani na kutizama pembeni ambako alimuona Catherine akiwa amelala kitandani. Mwanaume alijikuta anapata nguvu ya kutoka kitandani kwake na kwenda kwenye kitanda ambacho alilazwa Catherine. Alijaribu kumuita mtoto wa kike ili aamke, lakini hakuitika. Lewis kwa sasa hawezi kuamka, labda kesho Mungu akijalia. Madaktari wamesema hali yake sio nzuri kabisa, maana sumu ya risasi ilisambaa mwili mzima na nyingine ilishafika kwenye moyo. Domitila alimwambia Lewis maneno hayo. Lewis alijikuta anatokwa na machozi kama mtoto baada ya kuambia maneno hayo. Alikaa kwenye kitanda cha Catherine kisha akaanza kuongea kwa uchungu maneno ya kumlaumu kwa nini alikubali kupigwa risasi badala yake. Catherine, wewe ni mjinga sana eh? Kwa nini umekubali kupigwa risasi kwa ajili yangu? Kwa nini uyatoe sadaka maisha yako kwa sababu yangu? Ungeacha tu nife kuliko kufa wewe usiyekuwa na hatia. Catherine, basi amka tafadhali. Naomba usife tafadhali. Amka, nataka kukuambia kitu ambacho sikuwahi kabisa kukuambia. Catherine, tafadhali sana, naomba uamke. Amka kwa ajili yangu mimi tu. Amka basi, nikwambie nakupenda sana wewe hapo. Lewis alijikuta anazungumza maneno mengi mfululizo huku akiwa na hofu moyoni mwake. Mtaalamu alichanganyikiwa sio kidogo. Wakati yeye anachanganyikiwa, kuna mtu mwingine alichanganyikiwa zaidi yake. Hakuwa mwingine bali ni Domitila. Maneno ya Lewis yalimfanya Domitila aamini kwamba hakuwa na nafasi kabisa ndani ya moyo wa Lewis. Ni wazi kabisa Lewis alikuwa anampenda Catherine. Moyo wenye kiza ulimuuma sana Domitila. Hakuwa na kitu cha kufanya zaidi ya kumwaga machozi kwa kuwa moyo wake ulishindwa kuhimili kiasi cha maumivu. Muda ule kuna nesi alifika pale wodini kisha akamtundika Catherine drip nyingine ya maji. Baada ya hapo alimtaka Lewis arudi kitandani kwake akapumzike, maana hata yeye alikuwa mgonjwa vile vile. Lewis hakuwa tayari kutoka kwenye kitanda cha Catherine. Aliamua kukaa chini kisha akaegesha kichwa chake kwenye kitanda cha Catherine na kulala hapo. Domitila alizidi kuona ni jinsi gani Lewis alikuwa mwenda wazimu kwa ajili ya mrembo Catherine. Asubuhi na mapema Mr. Kantangayo ndo alimuamsha Lewis alikuwa amejilaza pembezoni mwa kitanda alicholazwa Catherine. Mr. Kantangayo alikuwa tayari ameshawasili ndani ya ardhi ya Tanzania. Hakuamini macho yake kumuona binti yake yupo katika hali mbaya kiasi kile. Lakini pia alimtizama Lewis akamuona akiwa na majeraha mengi mwilini mwake. Kwanza kabisa mzee alikwenda kuonana na madaktari kisha akamwaga pesa za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapambania maisha ya binti yake wa pekee. Baada ya hapo akamrudia Lewis na kumtaka asimulie kwa ufupi kipi kilichojiri mpaka kufikia hali ile. Lewis aliamua kumsimulia Mr. Kantangayo kila kitu mpaka kufikia hatua ile. Lewis, hii yote ni kwa ajili yako wewe. Laiti kama ungenisikiliza kwa kutokuja huku basi haya yote yasingetokea. Mimi nilikukana kwamba sikujui, sio kwa ubaya. Sikutaka nikurudishe kwa ndugu zako, maana najua wao ndo maadui zako wakubwa. Kukurudisha kwa ndugu zako ni sawa na kukurudisha kwenye kifo ulichonusurika hapo awali. Mbaya zaidi, hukumbuki kabisa maadui zako, hivyo ingekuwa rahisi kwao kukumaliza. Lewis, waliokuteka hiyo juzi ndo hao hao waliokuteka mwanzo na kutaka kukuua. By the way, Ngoja nitumie muda huu kukueleza machache kuhusu maisha yako ya awali. Mimi na baba yako ni Mr. Adam Kantangayo. Huna haja ya kunisimulia kitu. Yote unaotaka kunisimulia tayari nimeshajua. Lewis, sikiliza. Hivyo ulivyoambiwa sivyo, sivyo kabisa. Wao wametumia udhaifu wako kukudanganya. Mr. Kantangayo, kumbukumbu zangu tayari zimerudi, kila kitu nimekumbuka sasa. Nimeshakumbuka kwamba wewe ndio ulikuwa rafiki mkubwa wa babangu na siku zote ulisimama upande wangu kunipigania. Nimeshakumbuka maadui zangu wote walioshiriki kuniteka na kujaribu kuniua. What? Unasema ukweli? Ya, kumbukumbu zangu zote zimerudi na sasa nataka kuingia vitani rasmi. Maana nikiendelea kuwa mnyonge wataniua kweli. Naingia rasmi vitani kwa ajili ya kulipa kisasi kwa wote waliohusika kumwaga damu yangu na Catherine. Lakini pia nataka kutetea jasho halali la wazazi wangu walilovuja wakati wanajenga kampuni na miradi yote iliyopo chini ya Moleli Brand. Lakini pia nimeshajua kwamba wazazi wangu wote wawili walikufa kwa vifo vya kutengenezewa. Hivyo basi wale wote waliohusika na vifo vya wazazi wangu lazima wajute. Bilaida na mwanae Asheri ndio wahusika wakuu. Naam. Kiukweli leo umenifurahisha mno kijana wangu. Nilikuwa natamani sana hii siku ifike ili usimame kiume kupigania kile unachostahili. Mi binafsi nilishawatuma madaktari wangu wa siri kufanya uchunguzi juu ya ugonjwa uliomuua babako. Majibu yalionyesha kwamba babako alikuwa anachanganyiwa sumu kwenye chakula alichokuwa anatumia. Bilaida ndo alikuwa anamwekea sumu babako. Kwa hiyo basi, naomba tushirikiane katika hili ili tupate ushahidi utakaothibitisha moja kwa moja kwamba Bilaida ndo alikuwa anaweka ile sumu kwenye chakula. Aha, sasa nimeelewa wapi pa kuanzia Mr. Kantangayo. Kwa sasa nitaendelea kujifanya kama sikumbuki kitu ili niweze kupambana na maadui zangu kirahisi. Najua nguvu kubwa ya Asheri ipo kwa njemba lake anaitwa Sadam. Huyo Sadam ana kundi lake na ndo hilo ambalo liniteka na kujaribu kuniua. Kwa sasa nataka kumalizana na hilo kundi kimya kimya, halafu afuate Asheri. Kuhusu Bilaida atahukumiwa na sheria. Kama mzee alikuwa anachanganyiwa sumu kwenye chakula, basi kuna mtu mmoja nitambana na atakwenda kuelezea ukweli wote mbele ya mahakama. Lewis, nitakupatia silaha pamoja na vijana wangu ili wakusaidia kukabiliana na kundi la Asheri. Mr. Kantangayo, kwa sasa nipe tu bastola, inatosha, maana nataka kucheza hii ngoma kimya kimya kwanza. Kama nikizidiwa basi nitakutaarifu unipe vijana. Nataka kulipiza kisasi kwa mikono yangu kwa yule fala aliyempiga risasi Catherine. Uzuri ni kwamba naijua vyema maskani yao. Aha, basi nitafanya kama unavyotaka kijana wangu. Hakikisha tu watu hawajui kama umerudisha kumbukumbu zako. Basi ngoja niwaache kuanza hapa hospitali na kwenda kuonana na Bilaida pamoja na Asheri. Naenda kuwakumbusha kwamba endapo mwanangu atakufa, basi hakutakuwa na nafasi ya wao kuendelea kuishi. Huu moto aliougusa sio wa makaratasi, nitawazika wazima wazima. Hayo yalikuwa mazungumzo kati ya Mr. Kantangayo na Lewis. Baada ya mazungumzo hayo, Mr. Kantangayo aliondoka pale hospitalini na kwenda kuwatafuta Bilaida na Asheri. Lewis alirudi ndani ya hodi na kwenda kuketi pembezoni mwa kitanda alichokuwa amelazwa Catherine. Bado Catherine alikuwa hajazinduka mpaka kufikia muda ule. Masaa kadhaa baadaye, Catherine alizinduka kwa mara ya kwanza na kujikuta yupo kwenye kitanda cha hospitali. Alipotazama pembeni yake, alimwona Lewis akiwa ameegesha kichwa chake pale kitandani huku akiwa amesinzia. Catherine alianza kumtizama Lewis huku akimgusa nywele taratibu kabisa. Lewis alishtuka baada ya kuhisi mguso. Baada ya kuinua kichwa chake, hakuamini macho yake kumwona Catherine amezinduka. Catherine, umeamka? Lewis alimuuliza Catherine kwa mshangao. Catherine alitiririsha machozi tu huku akimtizama Lewis. Lewis, kwani wewe hapo bado unanichukia mimi? Kwa tabu sana Catherine alimuuliza Lewis Swali hilo huku akitokwa na machozi. Hapana, hiyo ni big no, Catherine. Mimi hapa sikuchukii wewe wala sijawahi kukuchukia wewe hapo. Lewis yeye, nikikuangalia wewe na kuona kabisa umefanana na Heri wangu jamani. Je, wewe hapo unaweza kuniruhusu nikuite Heri wangu? Mara moja tu, japo mara moja tu baba. Catherine, sio mara moja tu, hata milele unaweza kuniita hivyo. Mimi ndo huyu Heri wako Catherine. Hapana Lewis, hiyo ni big no. Heri wangu mimi nilishatengana naye tangu nilipoondoka Msumbiji. Heri wangu mimi alikuwa sababu ya mimi kutabasamu. Heri wangu mimi ananijali na kunifuta machozi kwenye nyakati zote za huzuni. Na heri wangu mimi ananipenda sana. Catherine, basi mimi hapa nakupenda sana wewe. Catherine alishtuka na kumtizama Lewis baada ya kusikia anapendwa. Machozi yalianza kumtiririka huku akiwa na sura yenye tabasamu la huzuni. Lewis, naam Catherine, pengine labda wewe hapo unanipenda mimi kwa sababu naumwa, eh? Unanionea huruma si eti? No Catherine, hapana. Mimi hapa nilianza kukupenda wewe kabla hujaanza kuumwa. When did you start loving me? Yaani lini ulianza kunipenda? Since the first day I saw you. Tangu siku ya kwanza nilipokuona. Lewis, yeye. Nakusikiliza Catherine. Naomba usinichukie mimi tafadhali. Mimi sikuwahi kukufahamu kabisa, wala sihusiki katika upotevu wa kumbukumbu zako. Mimi sipo kwa ajili ya kuvunja amani ya moyo wako, wala sikuwahi kabisa kukuigizia chochote kile. Yaani niliyoyafanya kwako yalitoka moyoni. Najua kuna mwanamke napendana naye, lakini hiyo isiwe sababu ya kunichukia mimi. Mimi nakaa mbali na mapenzi yenu, lakini naomba usininyime hata nafasi ya urafiki wa kawaida. Mimi hapa nimekuzoea sana wewe Catherine. Kumbukumbu zangu mimi tayari zimesharudi. Sasa nimekumbuka kila kitu. Ni kweli kabisa kuna mwanamke ninayependana naye, na huyo mwanamke ni wewe Catherine. Kiukweli kabisa mimi hapa nakupenda sana Catherine. Upande wa pili nyumbani kwa Bilaida aliwasili Mr. Kantangayo na waliketi sebuleni kwa ajili ya mazungumzo. Adam, sio kawaida yako kuja nyumbani kwangu tena bila kunipigia simu. Vipi, unaogopa? He, nikuogope? Yaani nikuogope nyumbani kwangu? Laida, sikiliza. Kiufupi huna ubavu wa kunifanyia lolote lile, iwe nyumbani kwako au kwa wazazi wako. Hapa nimekuja kukupa tahadhari tu ili ujipange kukabiliana na vita vinavyokuja mbele yako. Kwanza kabisa, kaa ukijua pumzi ya mwanao Asheri iko mikononi mwa mwanangu aliyelazwa kule hospitali. Kama Catherine atakufa, basi mwanao Asheri atakufa siku hiyo hiyo. Kiufupi, mmejichanganya sana kumdhuru mtoto wa Kantangayo. Kwa hiyo Adam, unataka kusema kwamba mimi ndo nimempiga risasi binti yako? Big yes. Sasa awe nani zaidi yako wewe na mwanao? Nyie si ndo mnamwinda Lewis? Nyie ni wauaji wapumbavu mnaofanya mauaji kwenye familia yenu. Hilo ni la kwanza tu kati ya yale yaliyonileta hapa. Adam bwana, kwa hiyo umekuja na mengi sana eh? Hapana, sio mengi, ni mawili tu. Okay, zungumza hilo la pili nikusikie. Bilaida akavuta kinywaji na kunywa huku akimtizama Mr. Kantangayo kwa dharau. Mr. Kantangayo hakuongea kitu, badala yake alivuta bahasha kisha akamrushia Bilaida. Bilaida alizidaka kisha akafungua na kuanza kupitia karatasi moja baada ya nyingine. Alipoanza kusoma alikuwa na tabasamu, lakini kadri alivyozidi kushuka chini ndivyo tabasamu lilivyozidi kutoweka. Mpaka kufikia nukta ya mwisho alishtuka na mapigo yake ya moyo yakaanza kwenda mbio. Adam, kwa hiyo unataka kufanyaje? Bilaida aliuliza kinyonge huku woga ukimtawala. Sikiliza Laida, nadhani maelezo umeshaelewa, hivyo sina muda wa kupoteza kuanza kuelezea hili. Lakini kwa nini unapenda kufuatilia mambo ya familia yangu Adam?
Hii familia we haikuhusu. Mbona unakuwa na kiherehere hivyo? Laida, sikiliza. Yule uliyemuua ni rafiki yangu mimi tangu tukiwa utotoni. Hizi kampuni ambazo unaziona hatukuzipata kwa bahati mbaya, bali tulizipata katika jitihada za kutimiza ndoto zetu. Mr. Moleli hakuwa rafiki tu kwangu, bali ni ndugu. Hivyo lazima nihakikishe unapata hukumu kwa kuhusika na kifo chake. Kwa hiyo Adam, unadhani utafanikiwa kupata ushahidi utakaothibitisha mimi ndo nilikuwa namwekea sumu mume wangu? Hilo utalithibitisha mwenyewe mbele ya mahakama. Oh, naona unafanya harakati za pimbi Adam. Tayari ripoti ya madaktari ilitolewa na kuonesha mzee Moleli alifariki kwa kansa ya moyo. Hiyo ripoti ya sumu umeitoa wapi mwenzetu? Huo udaktari ulisomea chuo gani Adam? Kifupi, hizi karatasi zako hazina mashiko, ni karatasi za kipumbavu. Bi Laida aliongea huku akishanachana zile karatasi. Laida, Laida, time will tell. Tukutane mahakamani. Mr. Kantangayo alizungumza maneno hayo kisha akaisogelea glasi ya kinywaji cha Laida na kukinywa kwa dharau. Baada ya kumaliza kunywa, alianza kupiga hatua na kuondoka. Bi Laida alibaki anamkodolea macho Mr. Kantangayo. Ah, jamani, moto umeanza kuwaka sasa. Yaani mambo yamekuwa ni patashika nguo kuchanika. Hii sijui mshindi ni nani hapa. Guys, tukutane hapo kesho ili tujue je, nini kitaendelea. Hii vita ambayo Asheri na Bi Laida, yani mama yake, wameianzisha dhidi ya Lewis na Mr. Kantangayo. Nani ataibuka mshindi kati ya hizi pande mbili? Nani mshindi? Majibu yote utayapata hapa hapa Light Simulizi. Na Binti Trishi, nipo ready, nipo tayari kukuletea majibu yote ya maswali yako ambayo unajiuliza. Nini kitajiri? Lakini hatima ya Lewis, Domitila na Catherine ni ipi? Ni yupi ambaye anastahili kupendwa na Lewis? Je, ni Catherine ama ni Domitila? Haya, hii love triangle, I don't know what will happen. Yaani sijui ni kipi ambacho kitatokea kati ya hawa watu, yaani Domitila na Catherine, nani atakayependwa? Jamani, hivi hamuoni vita hapa, vita ya mapenzi kati ya Catherine na Domitila? Lakini je, Asheri atakubali kushindwa dhidi ya Lewis? Sijui. Tukutane hapo kesho jamani. Asante sana kwa kuwa mmoja wa familia ya Light Simulizi. Asante kwa kuwa shabiki yangu. Asante kwa kumchagua Binti Trishi. Asante sana kwa sapoti yako. Tukutane hapo kesho. Love you so much.